Ya mambo vipi? Huyu hapa ni Sultan Singh the interview worker, ambaye leo tuko maeneo ya Kikore na Dafani TV au Dafani Media Group. Tuko ndani ya Kikore kwenye show kubwa, show busy ambayo itafanyika ndani ya maeneo ya Kikore. Tuna wasanii wa kudance, tuna wasanii wa kuimba, tuna wasanii ambao ni marapa, watu wa kuchana, tuna wasanii ambao ni wachoraji, tuna ma DJs wakali ndani ya hii show, na wote wataenda kuonyesha uwezo wao ndani ya Kikore. Mambo vipi mwanangu?
Hoji.
Kwa majina unaitwa nani na unafanya kitu gani?
Kwa majina naitwa Jackson Masindeo, kazi yangu ni kufanya fezea tu popote napoitwa, popote napoingia.
Unaitwa Jackson
Masindeo au Jack, au Makumaku Mnaso Mnaso.
Ehe, sasa leo kuna show hapa na ni mmoja kati ya wasanii ambao watakaofanya show. Una lipi la kuambia mashabiki zako pamoja na wasanii wenzako ambao wamekuja pande hizi hapa?
Yaani kwa ujumla mashabiki zangu watarajie vitu vikubwa kwangu, maana kwanza akiniangalia nilivyovaa hapa juu mpaka chini, sasa ndio kitu ambacho mimi naenda kufanya fezea tu hapo kati wake.
Kwa hiyo umesema kwa mashabiki zako na wasanii wenzako kwamba ni fezea ndio utakaenda kuiamsha hapo katikati.
Mimi nafanya fezea, kama kuna yeye kuna mpinzani wangu aje.
Una lipi la kuambia mashabiki zako kwenye mitandao huko kwamba watarajie nini siku za usoni hapa kutoka kwako?
Watarajie vitu vikubwa sana, maana nimejiandaa yani vikubwa, yani ndio hivyo tu, yani kijanja.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho kimenishangaza sana kwako ni kuhusiana na hii dress code ambayo umetinga leo. Hii dress code style gani hii? Maana sijai kuiona.
Yaani kwa ujumla tu hii ni style moja ambayo nimependezewa tu na Mwenyezi Mungu amenishushia hiyo mae. Kwanza nikikupigia tu kwanza hesabu ama ndio, yani kwa ujumla vitu nilivyovaa hapa mjomba.
Kama shilingi ngapi hivi?
Yaani kwa ujumla tu hapa ni kama vile dola 19,000 hivi.
Kwa hiyo mavazi yote haya ni dola 19,000.
Kwisha.
Ukikonveti kwa hela za Kitanzania ni unyama kinyama.
Sikwisha, yani kwangu ni kama vile hela ya nyanya tu vile yani.
Kwa hiyo dola 19,000 kwako ni kama
hela ya nyanya.
Au sio?
Kwisha.
Designer wako ni nani?
Designer wangu ni ametokea huko Marekani huko. Yuko Marekani, yani kwa ujumla tu nikija juu mpaka chini hapa hivi. Sema kwa ujumla tu ama ndukula hapo niko mwenyewe ndo natengeneza mimi mwenyewe.
Hapa show utaenda kumuona jamaa yetu online kwenye Dafani TV, Dafani Media, utaenda kupata interview hii na utamuona Msela na vitu vyake atakavyovifanya on stage, na ahadi yake ya kwamba ataenda kukichafua kwenye stage utakikuta live kwenye Dafani Media au Dafani TV ndani ya YouTube account. Asante sana.
Kwisha.
Mambo vipi mwanangu?
Shwari.
Kwa majina unaitwa nani na unafanya nini wewe?
Wananiita Ima Msusi aka Maujanja Surprise. Mimi nafanya mziki wa kuimba lakini pia hip hop.
Nimesikia Ima Msusi, inaonekana kuna kitu tofauti na music hapo.
Ya, mimi nafanya kazi ya saluni, kazi zote za warembo.
Kwa hiyo unadili na warembo. Okay, Ima Msusi, wewe ni mwenyeji, msanii mwenyeji maeneo haya hapa ya Kikore. Una lipi kwanza la kuambia wageni wako, wasanii wenzako ambao ni wageni ndani ya Kikore, una lipi la kuambia?
Kwanza mimi nawaambia karibu, lakini pia wajipange, maana najua sana mimi nategemea kuwakalisha.
Okay, unaweza ukatupa kidogo ladha kidogo ili tuone ulichonacho?
Yeah. Nateleza na shairi paka biti na chubuka, natema cheche verse paka mic na yeyuka, niki ni wa pili kuchana mi wa kwanza, hata niki mbishi ili hawezi bisha, yani nipo makini zaidi Joh Makini brother, utasema Rick Ross, kasoro ndevu sina, rapper wa Babati wananiita John Cena.
Basi inatosha mwanangu, inatosha, inatosha. Umesema wewe ni Rick Ross kasoro tu nini?
Ndevu.
Kasoro ndevu. Sasa una lipi la kuambia mashabiki zako ambao wanakungoja uwanjani kwenye stage uende ukakiwashe? Una lipi la kuambia mashabiki zako?
Mimi kama kawaida naiwasha kama wanavyojua, kwa sababu hapa mimi sio mgeni, kila mtu ananijua, hata mtoto nini. Mimi ninachowaambia mimi naenda kuua tu.
Na unawaambia nini wasanii wenzako, unatangaza vita gani kwenye stage pale? Maana nilisikia kuna rumors pembeni, watu wanasema kwamba umeamua kukilling hao wageni. Ni kweli haya maneno?
Mimi wageni nawaambia ni ruksa kushindana, ila kushinda ndo wasahau.
Au sio? Asante sana Bwana Ima, hapa ni Dafani TV. Karibu sana kwenye interview. Utaweza kupata clip kama hii hapa ya mshikaji akiwa anafanya mambo yake kwa stage ndani ya Dafani TV ndani ya YouTube. Usisahau kusubscribe. Wa mwanangu, mambo vipi?
Na mambo ni hoji jomba.
Unaitwa nani na unafanya music ama una dance ama unafanya kitu gani leo kwenye stage ndani ya Kikore?
Naitwa Chipa la Moto. Chipa.
Yeah.
Nafanya mziki wa hip hop.
Wewe unafanya hip hop.
Yeah.
Sasa sisi hatutaki maneno mengi, tunataka kionjo kidogo tu cha hip hop ambao unaifanya ili tuone kweli hip hop.
Ah, yeah. Watoto dogo dogo tetaji kuwaondoa na wana si wana, wana ni wana wa kuondoa. Staji fair bwana, staji kupoa poa, washasema sana sana na shit na watolea. So kinaga naga ni blaza wa kumongea wanasema ah.
Yeah, mwanangu unaonekana ni wa moto sana, lakini pia kuna watu wa hip hop wengine wa moto kwenye stage leo ndani ya Kikore. Una lipi la kuambia wale wakali wenzako wa hip hop na hao wasanii wengine wa music ya R&B na Zuku na watu wengine?
Yeah, mimi nachowaambia tutakutana pale kwenye mic. Yeah,
Una maneno mengi.
Yeah, sina maneno mengi.
Usichoke wala usiende mbali kwa sababu tunakwambia hivi, show ndo kwanza inakwenda kuanza na hizi hapa ni interview kwa mtatu, watu wanasubiri show uwanjani, na huyu ni mmoja kati ya wasanii ambao wataenda kuwasha moto kwenye stage. Anasema anaitwa nani vile?
Majina naitwa Chipa la Moto.
Ujamani Chipa la Moto, na sisi tunatarajia moto utaenda kuwaka ndani ya stage. Karibu sana, hii hapa ni Dafani TV. Ya basi sisi kama tunavyoendelea Dafani Media hapa ikiwa nafanya interview, na muda huu hapa kama tunavyoona tunaelekea saluni kuangalia washiriki wengine ambao wako wanafanya maandalizi kwa ajili ya kwenda kwenye show. Karibu nasi tuingie saluni tuone nini ambacho kinaendelea huko maeneo ya ndani saluni. Kuna wasanii wenzetu ambao wako ndani wanafanyiwa dressing na mambo ya kupambwa nini ma makeup ili kwa ajili ya kuingia katika uwanja waende wakafanye kile ambacho wako nacho. Karibu sana ndani ya saluni. Sasa tumemkuta mmoja kati ya washiriki mwanadada ambaye ataenda kufanya show katika show ambayo ni Dafani Got Talent, na mwanadada mwenyewe ni huyu hapa karibu yangu akiwa anafanyiwa mambo ya dressing na nini. Tuambie unaitwa nani?
Naitwa Konde Girl.
Anaitwa Konde?
Konde Girl.
Huyu ni Konde?
Konde Girl.
Huyu hapa ni Konde Girl ambaye anasema yeye anaenda kukifanya na kukichafua ndani ya Dafani Got Talent. Kipande hichi hapa yeye yuko anaendelea kuandaliwa kama unavyoona, yuko na msusi wake mwenyewe Ima Msusi akiwa anamfanyia utaratibu wa kumwandaa kwa ajili ya kwenda kufanya show. Wewe unafanya aina gani ya muziki?
Bongo Flava.
Ni msanii wa Bongo Flava. Hem, tupe kionjo kidogo.
Samahani dokta, tuongee, nimekuja mimba unitoe, si unajua mimi maarufu.
Una lipi la kuambia mashabiki zako?
Mimi nawaambia tu karibuni sana, maana ninachotaka kukifanya leo ni kikubwa, si kidogo. Kwa hiyo karibuni sana.
Okay, mashabiki wa Konde Girl ambao mnataka kuja kuangalia show yake, yeye mwenyewe anasema karibuni sana, kwa sababu anachoenda kukifanya sio kitu kidogo. Amedhamiria kweli kufanya ishu kubwa ndani ya stage ya Got Talent ambayo imeandaliwa na Dafani. Na sisi hapa hatuna liki ile kusema, yeye tu tunampa nafasi yake ya kwenda kuonyesha alicho nacho. Na kama unavyoona tunaendelea kufanya interview na washiriki wengine ambao watakuwepo katika Dafani Got Talent ambayo inafanyika maeneo ya Kikore, na huyu ni mmoja kati ya washiriki ambao wataenda kukiwasha. Sio yeye tu, wako wengi sana, na tunaenda mmoja baada ya mwingine tunafanya nao interview, na utaenda kuiona show live ndani ya Dafani Media, Dafani TV katika YouTube account. Usisahau kusubscribe kwa sababu ndo kitendo cha kiungwana. Kama ulivyosikia interview iliyopita, wasanii wa kutosha nimefanya nao interview, na kila mmoja amejinadi na ametoa uwezo na amepiga promo kubwa sana ya nini ambacho ataenda kukifanya kwa stage. Kila mmoja ametishia nyau, wengine wanasema watoto wa Kiswahili kwamba ametishia nyau kwa wasanii wenzake kwamba anaenda kuwasha moto ndani ya stage. Na mimi nikwambie tu, kwa dalili nilizoziona, moto unaenda kuwaka, utazimika kabisa. Usiache kuwatch Dafani TV na usisahau kusubscribe. Hicho ni kitendo cha kiungwana utakuwa umekifanya. Mimi ni Sultan Singh Showbiz. Mambo vipi mwanangu?
Asini fresh nakuaje?
Ase safi sana. Kwa majina unaitwa nani na unafanya issue gani wewe?
Bwana anaita B-Boy Stance BWX. Nafanya hip hop, rap, freestyle sana tu mzee.
Kwa hiyo wewe ni mkali wa hip hop na mkali wa freestyle.
Eh, uhakika baba.
Kwa hiyo tukisema sasa hivi tukwambie uchane kuhusu kitu fulani, wewe utaua.
Sana mzee, ndio part yangu inapenda kuplay mimi.
Sasa tukiacha yote kwa yote, kwenye game wewe una muda gani sasa hivi ndani ya game la hip hop?
Bwana, mpaka sasa hivi na miaka kama 15 hivi na hustle na hii game bado nikimbia nayo sana.
Umeshafanya ngoma ngapi mpaka sasa hivi?
Nishafanya ngoma tatu za kwangu binafsi, collab ziko kama sita hivi.
Inaonekana basi watu wanakubali sana uwezo, maana collab zimezidi hata kazi zako mwenyewe. Una lipi la kuwaambia watu wa Kikore leo ulipofika hapa? Una lipi la kuambia kwamba itakuwa kuwaje huko ndani ya stage?
Ah, babu itakuwa ni kwere mzee. Yaani sisi tunataka kula kwenda, anayekuta yuko mbele yetu sisi bado tutakuwa amejipanga vizuri.
Okay, sisi tunaomba kidogo kama unaweza utuonyeshe uwezo kidogo, either freestyle au uchane mistari kutoka kwenye ngoma yako mwenyewe.
Ah, freestyle uhakika.
Freestyle. Okay, karibu.
Yo, ha. Nimesegezewa mic ni flow kwa kuogelea kasa mic, jinsi ninavyodondoka matone ni kama tone za kwenye glasi. Niko faster, niko hapa fasi ya duasi, mitiririko ni uhakika kama waterfalls. So utaogelea unapotokea macho na nikodolea nikikucheki unakimbia mbali. Niko nimechill na mafans kibao, alafu nafanya harakati zangu na tarajia ziniletee mafao. Niko bado to bado, road to road ni buti la mzungu. So napotimba mi waga naangalia upande wangu. So na haso na haso waso kivyako, ukija kwangu jo basi kama vipi mimi ni mchizi wako toa tabu.
Oi oi mwanangu, umetisha sana, umetisha sana bwana Bwax B. Sasa kwa hii tunaona ni pembeni, hii tunaona ni bado kwenye show. Sasa si mimi mwenyewe binafsi nimetaka kuambia wasanii wenzako kwamba wajipange kwa sababu inaonekana umejiandaa vya kutosha.
Ni uhakika, uhakika.
Sasa una lipi la kuambia mashabiki zako ambao watakuja kwenye show? Nini ambacho wewe kama Bwax B umewaandalia?
Bwana, kwa kweli ndo mara yangu kwanza kufanya show pande za Kikore. So wenyewe tu wategemee kazi nzuri. Alafu pia tuna mambo mengi ya kufanya. Watu watajifunza, kuna wengine wana talenti zao washindwe kujionesha. Hii ni njia pia mojawapo.
Yeah.
Unajua kuwapa support ambao wanajificha, usijifiche, uje ujioneshe, mwenye talenti yake aje nayo, mwenye bato lake aje nalo, maana tuko vizuri. So tumetoka mbali, tumekuja kufanya kazi huko unajua. Yeah, amini kwamba.
Okay, kwenye platform zipi ambazo bwana Bwax B tunaweza kukupata?
Bwana, YouTube pale utanicheki kwa jina la Bwax, Insta pale utanicheki kwa bboystens_green. Inakuwa ni uhakika ni.
Na pia watu wengine ambao mnasikiliza the interview na Dafani TV, ukitaka kuona kazi za bwana Bwax B ambazo atakuwa amezifanya kwenye hiyo show kubwa, show ya kibabe ndani ya Kikore, ingia kwenye Dafani TV uone kitu ambacho Bwax B ataenda kukifanya. Hii ni kama anatishia tu na mikwara kabla ya show. Sasa show yenyewe tutakwenda kuiona pia ndani ya Dafani TV. Hapa ni Dafani TV na nyuma ya kamera ni director Boss Busy, alafu na interview maker wako ni mimi mwenyewe Sultan Singh. Karibu sana kwenye show. Watch out nini kitaenda kutokea kwa stage.